بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, na wale wote wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi, tunaendelea katika kuangalia fani ya tarehe au historia, tukiwa tuko katika mada za kidato cha nne. Katika vipindi vilivyopita tulitazama juu ya yale yaliyojiri baada ya kutawafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni kipindi cha mahalifa waongofu wanne. Kisha baada ya hapo tuliangalia kwamba Uislamu hali yake ilikuwa katika tete kiasi ambacho watu walihamisha baada ya kuwa na uhalifa wakaenda katika harakati za kusimamisha ufalme. Lakini tuliona pia katika hizo hizo harakati za kusimamisha ufalme walijitokeza baadhi ya viongozi akiwemo Umar bin Abdul Aziz ambaye alirejesha hadhi ya uhalifa na wengine mpaka wakafikiri na kumuita kwamba yeye ni khalifa wa tano wa dola ya Kiislamu. Lakini baada ya hapo tuliangalia kwamba japo hawakuwa na dola, lakini walitokea wanazuoni mashuhuri ambao walisimamia fiqhi na kutoa fatwa za mambo mbalimbali yaliyokuwa yanasibu katika zama hizo na ambayo hadi leo tunatumia fatwa zao. Tulitazama juu ya Imamu Abu Hanifa radhiallahu anhu, na tukatazama pia Imamu Hanbal, tukatazama pia Imamu Shafi na tukatazama na Imamu Malik. Baada ya kuwatazama hawa na harakati zao, sasa tunakuja kwenye sehemu nyingine ya kutazama namna makundi ya harakati za kuhuisha Uislamu yalivyoanzishwa ulimwenguni, hasa katika hii karne ya 20, na baadaye tuje tuangalie Uislamu ulivyoweza kuingia Afrika Mashariki na Tanzania. Tukitazama katika eneo hili ambalo naamini tutakuwa pamoja tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho, ni kwamba tutapitia harakati za baadhi tu ya vikundi mashuhuri vilivyojitahidi kuhuisha Uislamu katika karne ya 20, ambapo nchi nyingi za Waislamu zilikuwa chini ya ukoloni wa Wakristo wa Ulaya Magharibi zikiongozwa na magavana au vibaraka wao. Vikundi vinne mashuhuri vya harakati za kuhuisha na kusimamisha Uislamu katika karne ya 20 ni hivi vifuatavyo. Cha kwanza ni kikundi cha BADEE-U-ZAMAN Said Nursi wa Uturuki. Cha pili ilikuwa ni Ikhwan Muslimin kilichoanzishwa na Hassan al-Banna huko Misri. Cha tatu ni Ikhwan Muslimin kilichoasisiwa na Hassan at-Turabi wa Sudan, na cha nne ni Jamiatu Islamia kilichoanzishwa na Abu Ala Maududi wa Pakistani. Nimesema vipo vingi, lakini tutachukua hivi kama mfano ili tutazame namna ambavyo harakati zake zilikuwa. Hebu tuanze na BADEE-U-ZAMAN Said Nursi. Imekuwa ni ada ya historia kwamba kila baada ya kipindi fulani hutokea mhuishaji ambao wengine tunamuita mujaddid wa harakati za Kiislamu. Kama hivyo ndivyo basi, hapana shaka BADEE-U-ZAMAN Said Nursi wa Uturuki alikuwa mujaddid aliyekuja kupambana na maovu ya utawala dhalimu wa Mustafa Kamal Atatürk. Pamoja na vipingamizi vingi, bado wafuasi wa BADEE-U-ZAMAN wanafanya juhudi kubwa kuuhuisha Uislamu hivi leo kupitia programu mbalimbali. BADEE-U-ZAMAN ni Mkurdi aliyezaliwa huko Hizan, jimbo la Bitlis, Uturuki mwaka 1873. Ujana wake aliutumia kikamilifu katika kutafuta elimu. Awali alisoma Qur'ani, sheria, falsafa, historia na jiografia. Baadaye aliona umuhimu wa kusoma sayansi asilia Kwa hiyo akasoma hisabati, biolojia na lugha kadhaa za kigeni. Maisha yake yalikuwa rahisi na ya uadilifu. Qur'an na Sunna vilikuwa ndiyo dira ya kila jambo lake. Alikuwa tayari kubaki njaa kama alikuwa na wasiwasi juu ya uhalali wa chakula kilicho mbele yake. Ilikuwa kawaida yake kuwapa chakula sisimizi, na alipoulizwa kwa nini anafanya hivyo, alijibu kuwa ile ilikuwa ni zawadi yake kwa moyo wa kidemokrasia na utaratibu mzuri wa kazi wa wadudu hao wadogo. Pia mwanzo wa harakati zake, siku moja Badiuzzaman alishtushwa na kauli ya Mwingereza aliyekuwa waziri wa makoloni aliposema, muda wa kuwa Waislamu wanayo Qur'ani, basi watakuwa kikwazo kwetu. Kwa hiyo ni lazima tuiondoe kutoka maishani mwao. Kutoka hapo akaamua kupambana bila ya kujali hatari yoyote itakayomkabili. Alihamia Istanbul na kuandaa mipango ya kuanzisha chuo kikuu cha Zuhra, mfano wa Al-Azhar kilichoko Misri. Baada ya mapinduzi ya mwaka 1908 ambapo Sultani Abdul Hamid wa pili alipinduliwa, Badiuzzaman alipambana na chama cha kisiasa kilichojulikana kama Kamati ya Umoja na Maendeleo. Chama hiki kilikuwa kimedhibitiwa na majasusi wa Kizayuni, yaani Freemasons. Katika kupambana na chama hicho, Badiuzzaman alianzisha chama cha upinzani alichokiita Ittihadi Muhammad, kikiwa na malengo ya kuleta umoja, uhuru na kusimamisha Uislamu. Aliandika na kusambaza makala ambazo zilielezea malengo na programu za chama chake. Aidha, aliwaonya Waislamu kuwa endapo watatafuta mwongozo wa maisha zaidi ya Qur'ani na Sunna, basi wajue wanakaribisha maangamizi. Viongozi wa Kamati ya Umoja wa Maendeleo hawakuweza kumvumilia Badiuzzaman. Walimkamata mnamo Machi mwaka 1909, 19 kati ya wafuasi wake wakauawa. Badiuzzaman alifikishwa mahakamani baada ya hakimu Hurshid Pasha kupitisha hukumu ya kifo kwa wafuasi 15 wa Badiuzzaman. Alimgeukia na kumuulizia, wataka pia kutekelezwa kwa sheria ya Kiislamu? Badiuzzaman alimjibu, endapo ningepewa uhai 1000 ningeutoa muhanga uhai huo kwa furaha, mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya Uislamu. Jambo lolote geni katika Uislamu halikubaliki kwangu. Kwa hakika nangojea katika barzakh kipando kitakachonipeleka akhera. Nipo tayari kwa safari ya kuungana na wenzangu ambao wamekwisha epukana na ukatili wako kupitia kitanzi. Badiuzzaman alimalizia kwa kusema, utamaduni na mfumo wa maisha ya Ulaya hauwafai watu wa Istanbul. Sifa zote ni zake Allah na ushindi ni kwa Waislamu. Tunapozungumzia mwanaharakati, huyu ndiye mwanaharakati. Tunapozungumzia mujahidin, hizi ndio sifa za mujahidin. Tunapozungumzia subira na uvumilivu, basi kipimio chake ni hiki. Huku ndiko kujitoa muhanga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahakama ilimwachia huru Badiuzzaman kutokana na malalamiko ya wafuasi wake. Baada ya kukaa kidogo Istanbul, alikwenda Damascus ambapo alitoa nasaha katika misikiti kuelezea matatizo yanayoukabili umma wa Kiislamu. Aliyataja matatizo hayo kuwa ni mifarakano ya kijamii na siasa, ubinafsi na kukata tamaa. Tatizo lingine alilolitaja kuwa linatishia umma ni kukua kwa utawala za ukandamizaji na kidhalimu. Aliwahimiza Waarabu na Waturuki wajenge umoja madhubuti, kwani kushinda katika mapambano baina ya Waislamu na makafiri kunategemea sana umoja wa Waislamu. Baada ya safari yake ya Damascus, alitumia muda wake mwingi kuanzisha chuo kikuu ambacho mitaala na mihutasari yake ingeweka pamoja mafundisho ya Uislamu na elimu ya sayansi asilia na sayansi ya jamii. Hata hivyo, kabla ya lengo lake halijatimia, vita kuu ya kwanza ya dunia ililipuka. Badiuzzaman akaingia vitani akiungana na jeshi la Kituruki. Kutokana na ujasiri wake alipewa uafisa. Katika kambi yake alijenga mazingira ya kufanya ibada na kusomesha Qur'ani. Askari wengi wakawa wanafika kambini kwake kwa ajili ya kusoma. Kwa bahati mbaya, kikosi chake kilizidiwa sana nguvu na Warusi, ambapo karibu askari wenzake wote waliuawa na yeye mwenyewe kupelekwa mateka Urusi. Siku moja jenerali wa Kirusi, Jenerali Nicholas, alitembelea kambi au jela yao. Wafungwa wote walisimama na kumpigia saluti isipokuwa Badiuzamani peke yake. Jenerali Nicholas akamshangaa na kumuuliza endapo anamfahamu yeye ni nani. Badiuzamani alijibu, ndiyo na kujua ujenerali Nicholas Nikolaich, lakini hiyo si hoja kwangu. Mimi ni Muislamu, kwangu Muislamu ni bora kuliko kafiri, na muabudu Allah peke yake, siwezi kukutukuza. Maneno haya ya kijasiri na pengine yanaweza kuitwa ya kijeuri yalimfikisha Badiuzamani kwenye mahakama ya kijeshi ambapo alizawadiwa adhabu ya kifo. Aliomba apewe fursa apate raka mbili kisha wampiga risasi. Baadhi ya marafiki zake wakawa wanamshauri aombe msamaha, lakini yeye aliwajibu, pengine hukumu hii yaweza kuwa hati ya kunipeleka peponi. Hatimaye Afande Nicholas alikuja akamwomba msamaha Badiuzamani na kumwambia, kwa sababu ya ukweli, imani na ujasiri wako, adhabu ya kifo imefutwa. Baada ya miaka miwili na nusu ya kufungwa na utumwa huko Siberia, Badiuzamani alitoroka na kuingia Istanbul kupitia Petersburg, Warsaw na Vienna. Alipoingia Ankara alipata mapokezi makubwa kutoka kwa maulama na watu wa kawaida. Mwaka 1920 Mustafa Kemal Atatürk alimwalika ahudhurie sherehe za siku ya uhuru huko Ankara. Badiuzamani alikwenda Ankara, lakini kwa mshangao hakuona alama yoyote ya Uislamu kwa Mustafa Kemal Atatürk. Akaamua aondoke Ankara bila kuhudhuria sherehe hizo, huku akiacha ujumbe kwa bunge la Uturuki lilokuwa likiongozwa na Kamal Pasha. Ujumbe wenyewe ulisema maneno yafuatayo: enyi wabunge, kumbukeni siku ambapo mtahudhuria mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfalme wa siku ya malipo. Msiharibu mazuri yaliyopatikana kutokana na kuwashinda maadui toka nje kwa ubaya kutokea ndani. Kama mna hiari kuwaiga wazungu na mifumo isiyokuwa ya Kiislamu, Waislamu watatafuta msaada kutoka kwa watu wengine. Ujumbe huu ulisomwa bungeni na Kazim Pasha na kuleta athari ya ajabu. Wabunge walio wengi walichukua ahadi ya kuanza maisha mapya ya uchamungu, ambapo swala tano zilipewa umuhimu wa kwanza. Hali hii ilimuumiza sana Mustafa Kemal. Alimuita Badiuzamani na kumshutumu kwa nini analeta vurugu kwa kusisitiza umuhimu wa swala. Badiuzamani alimjibu kuwa swala ndiyo jambo nambari moja katika Uislamu. Kama unaipuuza swala, umemwasi Allah, na hivyo basi utawala wako hauwezi kukubaliwa na kutiiwa. Mustafa Kemal alidhani njia nzuri ya kumnyamazisha ni kumpa wadhifa. Akamchagua kuwa mhubiri mkuu wa jimbo la Anatolia na mjumbe wa baraza la utendaji la chuo kikuu cha Darul Hikmat. Pamoja na marupurupu mengine, alipewa jumba la fahari la kuishi, lakini Badiuzamani alikataa fadhila hizo, akakimbilia Ankara ambapo aliendelea na kazi yake ya kuwaelimisha watu. Haukupita muda, serikali ikamkamata na wafuasi wake. Kwa miaka 8 Badiuzamani aliweka kizuizini katika jela yenye ulinzi mkali sana. Hata hivyo, askari jela waligeuka kuwa wafuasi wake kutokana na ujumbe aliowafikishia. Akiwa kifungoni huko Burla, Badiuzamani alianza kuandika ujumbe aliouita Risalatun Nur, uliopenya kuta za gereza na ulinzi mkali wa askari magereza na kuwafikia watu mitaani. Kila aliyepata nakala alinakili upya na kuisambaza kwa wengine. Kwa mtindo huu, Risalatun Nur iliwafikia maelfu ya wasomaji. Baada ya kifungo chake kule Burla, alielekea Isparta ambapo haukupita muda alikamatwa tena na wafuasi wake 120 kwa tuhuma kuwa amekula njama za kutaka kuipindua serikali na kwamba anafanya shughuli za kuhubiri na kufundisha Qurani bila ya kibali cha serikali wakati kuna idara ya kazi hiyo. Kwa shutuma hii ya kufanya kazi bila ya kibali cha serikali, Badiuzamani aliwajibu kuwa hawezi kuomba kibali cha kumwabudu Allah. Kisha akawauliza, hivi ninyi mnaweza kuzuia kifo watu wasiendelee kufa kwa kuyafunga maeneo yote ya makaburi? Maana yake ni kwamba kama hilo hamliwezi, vile vile hamuwezi kuzuia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwazuia watu wasihubiri ila kwa vibali vyenu. Baada ya malumbano makali mahakamani, Badiuzamani aliachwa huru.
Hata hivyo, miaka michache baadaye alikamatwa tena na kufikishwa katika mahakama kuu ya Afyon kwa shutuma za madai yale yale ya awali. Badiuzzaman alitoa maelezo marefu katika mahakama kuu ya Afyon na akamalizia kwa kusema, endapo Qur'ani haina wafuasi katika ardhi hii, nitahisi mateso makubwa hata kama nitawekwa peponi. Lakini kama nitaona imani ya Kiislamu ya Waturuki ipo katika salama, nitapata furaha kubwa hata kama kiwiliwili changu kitakuwa kinaunguzwa katika moto. Mahakimu na majaji waliokuwa wanaiendesha kesi hii walisita, wakamuona Badiuzzaman hana hatia na wakageuka kuwa wafuasi wake. Lakini hamu ya dikteta Mustafa Kemal Atatürk ni kuona harakati za Kiislamu haziendelei. Kesi ilihamishiwa mahakama nyingine ambapo ikawa inapigwa tarehe, huku Mujaddid Badiuzzaman akiozea rumande. Miezi miwili kabla ya kifo chake alipata ruhusa maalum akatembelea Ankara kisha Istanbul, ambapo alipata mapokezi makubwa sana. Maadui wakahisi taabu, wakamkamata na kumweka ndani. Katikati ya mwezi wa Ramadhani alipata maradhi ya ghafla. Aliwaomba wafuasi wake wamtoroshe kwa siri hadi Urfa, ambapo alifariki mnamo tarehe 27 Ramadhani mwaka 1959 akiwa na umri wa miaka 86. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya harakati za Kiislamu zilizoandamana na vifungo na mateso mbalimbali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha ya Badiuzzaman yalifikia ukingoni akiwa ametekeleza wasia wa aya ifuatayo: enyi mlioamini, mcheni Allah na tafuteni njia ya kufikiria peponi na piganeni kwa ajili ya dini yake ili mpate kufaulu, kama ilivyo katika sura ya 5 aya 35. Kipindi kijacho tutaangalia mafunzo yatokanayo na harakati za Badiuzzaman, ambapo tutajifunza kwa kina juu ya mafunzo hayo. Hadi kipindi hicho, ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.